Furaha sana.
Because of that work, God has blessed us a lot. Amen. We believe we shall have, we need to have a connection with Tyrannus College.
Tunahitaji kuwa na mahusiano ya karibu na Tyrannus.
And we believe, of course, I believe because my wife, she has been there.
Ninaamini kwa sababu mke wangu amekuwa mahali hapa.
I'm connected.
Kwa hiyo tumeunganishwa.
I'm connected to Tyrannus College.
Nimeunganishwa na hiyo shule ya Tyrannus.
And I believe you are going to be part and parcel of us
Naamini kwamba mtakuwa sehemu ya sisi
to help us minister and as we shift to our new building,
kutusaidia kuhudumu tunapohamia kwenye jengo letu jipya,
especially on evangelism.
hasa kwenye eneo la ushuhudiaji.
We shall be very happy to
Tutakuwa na furaha sana
have your hand on that area. Amen. Today we have got the in charge of Tyrannus Bible College here in Tanzania
Leo tuna coordinator wa shule ya Tyrannus hapa Tanzania ambaye ametembelea leo.
has visited us today. Amen. We are happy to see you with our brother from Sudan. Wow, that's great.
South Sudan.
Pastor John from South Sudan.
From South Sudan. Pastor John kutoka Sudani ya Kusini.
Wow.
Amen.
Wow, that's great.
Yeye ndiye anasimamia shule zetu za Tyrannus.
There in Sudan. Wow. We are very happy, brother.
Tumefurahi sana ndugu.
I once met one of a bishop from Sudan in Kenya. We had a meeting there of bishops.
Kuna wakati nilikutana na askofu wa Kisudani kule Kenya, tulikuwa na mkutano.
Therefore, today Africa is here.
Sasa leo Afrika iko hapa.
From Egypt to Sudan, Tanzania, we are believing one day we shall have a lot of nations here.
Kutoka Misri mpaka Tanzania, kutoka South Sudan mpaka hapa, tunaamini siku moja tutakuwa wote hapa.
Amen. How many are happy to see the man of God who has visited us?
Nani wana furaha kuwaona watumishi?
Let us put our hands together as we welcome them in front.
Tumshangilie Mungu kwa ajili ya watumishi. Tunapowaita mbele,
Let us stand up when we welcome them so that they can communicate the word of God to us.
tusimame juu tunapowakaribisha watumishi wa Mungu ili waweze kusema chochote.
Welcome, brothers. I don't know who is going to preach.
Brother Keepers, Brother John, I don't know who is coming first. Yes, you're welcome. Hallelujah.
Okay, have a seat. Can you sit?
Mnaweza mkaketi.
I'm really happy to be with you.
Nina furaha sana kuwa pamoja na nyie.
It's my first time to be in Tanzania.
Ni mara yangu ya kwanza kuwa Tanzania.
My name is Yohanna Thomas.
Jina lake ni Yohana Thomas.
I am one in charge in Tyrannus School in South Sudan.
Ndiye anayesimamia shule za Tyrannus kule Sudani ya Kusini.
My first time to visit Tanzania.
Ni mara yangu ya kwanza kutembelea Tanzania.
I spent 1 week here. I'm so happy. It's a privilege for me to pray with you today.
Nimekuwa wiki nzima hapa Tanzania. Ninafurahi kuwa na fursa ya kuwa pamoja na nyie siku ya leo.
I'm leading a church in Juba also, a pastor in church in Presbyterian Church.
Yuko kule Juba pia ana kanisa analolisimamia la Presbyterian.
I'm so happy we have vision in Africa to reach the dry places with the gospel of Christ.
Tunatamani Afrika yote iweze kufikiwa na Injili ya Yesu Kristo.
Our vision is to raise young generation go to unreached places with the gospel.
Maono yetu ni kuinua kizazi cha vijana ili waende kwenye maeneo ambayo haijafikiwa na Injili.
This is the reason I'm here today here.
Ndio maana niko hapa leo.
Tyrannus started in 2007 in South Sudan and Sudan
Tyrannus kule Sudani ya Kusini na Sudani ilianza 2007
with the vision of Egyptian man, his name called Mafdi Musa.
kwa maono ya Misri mmoja anaitwa Mafdi Musa.
And we joined him together to preach the gospel in Sudan.
Tukaungana naye pamoja ili tuweze kuhubiri injili kule Sudan.
The vision of Tyrannus is very specific.
Maono ya Teranos ni maalumu,
Is to train youth for 7 months,
ni kuwafundisha vijana, kuwafunza vijana kwa miezi 7,
and after training, send them to unreached places with.
na baada ya kuwafunza kupeleka kwenye maeneo ambayo hayajafikiwa na injili.
We hope your youth must join Tyrannus to go and serve Christ and plant the church, which to be your own church. Tyrannus is undenominational.
Anasema ninaamini vijana wenu wataingia kwenye shule ya Teranos na kujifunza na kwenda kwenye maeneo ambayo hayajafikiwa. Teranos sio sisi hatuna dhehebu, ila tunafunza watu ili wakawavue watu na kuanzisha makanisa kwa ajili ya huduma zao.
And when they planted the churches,
Na wakisha panda makanisa,
youth from you
vijana kutoka kwenu
will be your own churches.
yatakuwa ni makanisa ya dhehebu lenu.
The purpose of Tyrannus is to spread the gospel alone.
Lengo la Teranos ni kueneza injili peke yake.
May God bless you. I'm really happy. It's a privilege for me to pray with you today.
Mungu awabariki sana. Imekuwa ni fursa nzuri kuwa pamoja na nyie siku ya leo.
I hope we tested Jesus. It's so beautiful. It's so wondrous. We want to spread the good news of the Lord Jesus Christ to every nation and tribe in our continent.
Tumemwonja Yesu kwamba ni mwema, Yesu ni mzuri, Yesu ana nguvu, na tunataka tueneze injili ya Yesu Kristo kwenye mataifa na mabara yote.
And I hope is the time
Na naamini haya ndio majira
for African to raise up and preach the gospel of Christ.
kwa Afrika kuinuka na kuhubiri injili ya Yesu Kristo.
Jesus Christ is changing the hearts
Yesu Kristo anabadilisha maisha ya mtu
and is changing everything.
na anabadilisha kila kitu.
God bless you. Thank you so much. God bless you.
Mungu awabariki sana, asanteni. You're welcome, brother Keeper. We change. Yeah. Tunataka kubadilisha ili watu waweze kuona anafundisha, kwa kutakuwa na PowerPoint. Tusaidieni Godwin to change. Saidieni. Sorry. Mna vijana. Angalia huo wale.
Okay. Yes. Maybe. You can see from back in here. Can you see this PowerPoint?
Naweza mkaona.
Now you see?
Naonekana mbali sana.
Good?
Naona kule mwisho.
Okay, sorry, I have small request.
Naomba wale mlioko kule mwisho.
Can you come in here in front, please? Can you come in front, please?
Wale backbencher.
Yes, please. Thank you. Wow, very good. Very good. Thank you. Come, come, please. We are one family. Yes. Again, again, please. Very good. Very good. Thank you. Yes. Yes, yes, yes. Wow. Very good people. Okay. Habari za subuhi? Amandriaji?
Mnaendeleaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Again, again. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Haleluya.
I am finished. Okay.
Nimemaliza.
Mama Vasilisa told me before I have 3 hours for preach, right? Right or no? 3 hours. Can you listen to me 3 hours?
Mnaweza mkanisikiliza masaa matatu?
Not long. Good or no?
1 hour. They say 1 hour.
1 hour? Who said this word?
Nani amesema hilo neno?
Who's this man? You? Okay. In Egypt, when I start any sermon with people, I want to see something, to see the people smile.
Anasema ninapofundisha watu nataka nione watu wakitabasamu wakifurahi.
Smile. Yes. Yes.
Sio watu wamenuna kama vile wamepigwa. Nataka nione meno ya watu, watu wakiwa wanafurahi.
Are you remember this verse in Philippians 4:4?
Mmekumbuka ule mstari wa Filipi 4:4?
Rejoice in the Lord always, right?
Furahini katika Bwana. Furahini katika Bwana tena furahini.
And I say, rejoice again.
Na tena furahini.
Right or no?
Sawa?
Yes?
Kufurahi katika Bwana na tena nasema furahini.
Okay. In the beginning, I wanted to sure all the people in here sleep or get up.
Hapa nataka nione watu kama wamelala au wako macho.
How many one still for now sleeping?
Nani ambaye amelala saa hizi yuko usingizini? No one.
Abana? Okay, I will see.
Nitaona wakati tunapoendelea.
I have small games
Nina zawadi kidogo.
to understand if you're sleeping or no.
Mchezo mdogo ili kuona kama unaelewa uelewi.
Okay? Okay, when I say the same number like moja moja, you will to make two club like this.
Nikisema moja unapiga makofi mara mbili.
If I say the different number like moja mbili, don't make anything.
Akisema moja unapiga makofi mara mbili. Akisema moja mbili mnanyamaza.
Okay? Let's go. Moja moja. No, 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 no.
Maelekezo yako hivi, akisema moja tunapiga makofi mara mbili. Akisema kitu kingine, akisema moja moja, a.
Yes, yes, right, right, right. So I say no for this small club. Yes. Moja moja. In the same time. Moja moja. Mbili mbili. Mbili mbili, the same. Good morning. Again, again.
You mean what you say moja moja clap twice?
If I say the same number, you must be club. If I say different number, don't clap.
Okay. Akisema namba hiyo, kwa mfano akisema moja moja unapiga, akisema mbili mbili au tatu tatu mnapiga. Mnapiga makofi mara mbili. Ila akisema moja mbili mnaacha. Mmenielewa?
Yes, yes.
Tumeelewa?
Ready?
Tuko tayari, tumeelewa. Akisema namba zinazofanana hiyo hiyo tunapiga. Akisema 1 na 2 au 3 na 4 tunaacha. Tumeelewana?
Okay, let's go.
Tujaribu.
Moja moja, mbili mbili, tatu tatu, sita saba.
Anatafuta aliyelala.
I see 5 is leaving for now.
Nimeona watu watano wamelala usingizi.
And from 1 minute, no, we are.
Unakuta tuko macho.
Again, again, again.
Nataka niwaone viraza wa kulala.
Moja moja, mbili tatu. Okay, I have idea.
Nina mawazo.
If I see anyone club not in the right time, I will take from you 10,000.
Anasema yule atakayejisahau, kwa mfano nimesema 3 4 ukapiga makofi, kwa kukosea unampa 10,000.
10,000. Not for me, not for me, don't worry.
Na yule pia anayetegea apigi makofi na mwenyewe unatoa 10,000.
Moja moja, mbili mbili, tatu tatu, nne nne, sita saba. Good, very good.
Hela inawasha.
Very good. Very good. Now I will give you 10,000.
Safi. Sasa nyie nitawapa.
Okay, thank you.
Asante.
My target from this time
Lengo langu saa hizi
to help you
kuwasaidia.
to remove your eyes from yourself and remove your eyes from on me to look for Jesus.
Nataka uondoe macho yako kujiangalia wewe mwenyewe na kuondoa macho yako kwenye kuangalia mwalimu na umwangalie Yesu.
After finish this time, if you can't touch Jesus and if you can't say Jesus in this time, maybe you have problem.
Baada ya kumaliza, kwa baada ya huo muda, kama huwezi kumtaja Yesu na kumuona Yesu ni wa thamani kwako, labda una tatizo.
I mean,
Amen.
we can take 1 minute again for pray.
Tunaweza tukatumia walau dakika moja kuomba.
Close your eyes and start to ask Jesus,
Funga macho yako na muombe Yesu sasa
speak with us today.
kwamba aweze kugusa maisha yako leo.
We are ready to hearing you.
Tuko tayari Yesu kukusikiliza.
We need you, Jesus.
Tunakuhitaji Yesu.
Change my heart today.
Badilisha moyo wangu leo Yesu.
Change my mind.
Badilisha akili zangu.
I want to see you.
Nataka nikuone leo.
In Jesus' name, amen.
Kwa jina la Yesu, amen.
Amen. I will sharing with you topic speak about life of Peter.
Nitaelezea kuhusu maisha ya Petro.
And through his life, we can teaching 4 topics.
Kutoka kwenye hili maisha ya Peter tunaweza tukafundisha vipindi vinne.
You know this man, right?
Tunamjua Petro, sawa?
Who is Peter?
Petro ni nani?
Who is Petro?
Petro ni nani?
One from the disciples of Jesus, right?
Ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo, si sawa? Mbona hatuitiki?
Ndio. Ndio. Okay. We can looking for this life of Peter through four circle.
Tunaweza tukaangalia maisha ya Petro toka kwenye mizunguko minne.
And I am sure your life one from this 4 circle.
Ninaamini kwamba maisha yako mojawapo ya mduara yanaweza yakawa hapo.
Because that focus with all the words and ask yourself after I finish every circle where I am from this life.
Kwa sababu baada ya kumaliza kuelezea miduara yote minne, wewe lazima ujiulize, mimi kwenye hiyo miduara niko wapi?
Sure, this time we will make focus with Jesus, not with Peter.
Macho yetu hayamwangalii Petro, yanamwangalia Yesu.
So we can see Jesus through Peter.
Tunaweza tukamwona Yesu kupitia maisha ya Petro,
Because all the time Jesus is the center.
kwa sababu wakati wote Yesu ndio kiini au ndio mtu kati.
Right or no?
Sawa?
All the time Jesus is the center.
Yeye ndio kitivo cha kila kitu.
Because that focus with Jesus through life of Peter.
Tunaweza tukaangalia maisha ya Kristo kupitia maisha ya Petro.
Circle number 1 in the life of Peter is speak about the call.
Ya kwanza inaongelea juu ya wito.
Circle number 2
Ya pili
speak about character building.
inaongelea juu ya kujenga tabia.
Number 3
Ya tatu
speak about spiritual temples.
inaongelea kuhusu ile kujikwaa kiroho.
Number 4 speak about the Holy Spirit's working.
Ya nne Inaongelea juu ya kazi za Roho Mtakatifu.
Okay. Circle number 1.
Ule mduara wa kwanza,
If you have your Bible open with me, Matthew chapter 4,
kama una Biblia yako fungua Mathayo ile sura ya 4.
and start reading with me from verse 18 up to 20.
Mtu anaweza akatusaidia kusoma kuanzia ule mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Fungua Biblia Mathayo 4. Soma.
Soma?
Amen.
All?
Mathayo 4:18.
Yes. Yeah. Yes.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simon aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Amen. Please look for these verses step by step with me.
Angalia hii mistari moja kwa moja pamoja na mimi.
In verse 18,
Mstari ule wa 18
speak about Jesus walking by the sea of Galilee.
inaonyesha Yesu akitembea kwenye hiyo bahari ya Galilaya.
Jesus walked by the sea to search about what?
Yesu alikuwa anatembea akitafuta nini?
Like I am Jesus and I walk
Labda mimi ni Yesu natembea,
to search about what?
alikuwa anatafuta nini?
When you see someone walk like this and they're looking in here, right and left,
Ukimwona mtu anatembea kama kuna kitu anakitafuta kulia na kushoto,
the first question from you,
swali la kwanza kutoka kwako,
for what you search?
unatafuta nini?
You lost anything?
Kuna kitu chochote umepoteza?
If you ask this question for Jesus, Jesus, for what you search?
Ukimuuliza Yesu, Yesu unatafuta nini?
He can share with you, I search about means, I search about disciples for me.
Angekuambia natafuta wanafunzi kwa ajili yangu.
And Jesus not stopped to search about men and disciples. So every day, every day, Jesus walked and searched about someone to follow him every time.
Na Yesu hajawahi kuacha. Kila siku Yesu anatafuta watu ili wawe wafuasi wake kila siku.
Not just for this time about disciples. So every day, every day, Jesus walked to search about people to follow him.
Sio wakati tu ule wa mitume, mpaka leo Yesu bado anazunguka akitafuta wanafunzi wake hata leo.
Come with me.
Tuwe pamoja.
After Jesus started to walk by the Sea of Galilee, so two president, Simon called Peter
Yesu alipokuwa akitembea akakutana na ndugu wawili ambao ni Simoni Peter
and Andrew, his brother, casting a net into the sea,
na ndugu yake Andrea wakitandaza neti zao kwa ajili ya kuvua,
for they were fishermen.
kwa sababu walikuwa ni wavuvi.
Look for this verse 19.
Angalia mstari wa 19.
And he said unto them,
Yesu akawaambia, nani anasema haya?
who says this? Yes. Okay? Say what?
Anasemaje?
Follow me.
Nifuateni mimi.
When Jesus find Andrew and Petro,
Yesu alipomkuta Petro na Andrea,
look, the first sentence,
kitu cha kwanza alichowaambia,
please follow me.
tafadhalini nifuateni.
What's the first action from Andrew and Peter?
Je, Petro na ndugu yake Andrea walifanya nini?
What's the first action?
Walifanya nini baada ya kuambiwa nifuateni?
Oh, sorry, Jesus.
Yesu, tafadhali Yesu.
This is not the best time for me to follow you.
Samahani, huo si wakati sahihi wa kukufuata wewe.
I have more problems in my life.
Nina matatizo mengi kwenye maisha yangu.
I have big business.
Nina biashara kubwa.
Maybe give me enough time, Jesus, to prepare myself, and after that I can follow you.
Yesu, nipe muda wa kutosha nifanye kwanza mambo yangu, baada ya hapo nitakufuata.
Andrew and Peter say that?
Je, Petro na Andrea ndivyo walivyosema?
No.
Abana.
Hapana.
Look. Look for this word.
Angalia sura mstari wa 20.
In the same time,
Muda ule ule walipoambiwa nifuateni,
left their nets.
wakaacha zile nyavu zao.
And what does it mean, nets of Peter and Andrew?
Haimaanishi kwamba zile neti zilikuwa ni za Petro na Andrea.
The nets for Peter and Andrew, all things.
Yaani zile neti za Petro na Andrea manake kila kitu waliacha.
This is my job.
Hii ni kazi yangu.
The nets, it's my job.
Zile nyavu ndio kazi yao.
The nets is my culture in this time.
Na zile neti ndio zilikuwa ndio utamaduni wao.
These nets, all things for my life.
Zile neti ndio zilikuwa maisha yao kwenye kila kitu.
What's the first action?
Je, kitendo gani walifanya?
Left these nets
Wakaacha zile nyavu
and follow him.
na wakamfuata.
Wow.
Wow.
Continue with me.
Twende pamoja.
21.
Mstari wa 21.
And going on from thence, he saw other two brothers,
Wakiwa wanaenda wakakutana na ndugu wengine wawili,
James the son of Zebedee,
Yakobo mwana wa Zebedayo
and John his brother,
na ndugu yake Yohana.
and a ship with Zebedee their father,
Na walikuwa na Zebedayo baba yao,
mending their nets.
wakiwa wanashona nyavu zao.
And he called them,
Na akawaita.
and they speak about what?
Na inaongelea nini sasa hapo?
About James.
Inaongelea juu ya Yakobo na Yohana ndugu yake.
Yes. What's the first action from Yakobo and Yohanna?
Sasa Yakobo na Yohana walipoitwa walifanyaje?
Look in 22.
Tuangalie ule mstari wa 22.
And they
Na wao sasa hapo hapo
immediately left the ship.
wakaacha ile meli yao au ile boti yao.
The same action for Andrew and Peter.
Kitendo alichokifanya Petro na Andrea ndugu yake,
When Jesus called him,
Yesu alipowaita,
in the same time,
muda huo huo waliacha neti zao.
left the nets.
Wakaacha neti zao.
And these people left the ship.
Na hao watu pia wakaacha ile boti yao.
This what does it mean?
Haimaanishi kwamba
The same example.
mfano
If Jesus today walk like this
kama Yesu leo anatembea
and start to search about people to follow him.
na anajaribu kuangalia watu, kuwatafuta watu ili wamfuate,
If Jesus looking for you
kama Yesu anakutafuta wewe
and say for you the same sentence,
na akasema maneno haya aliyowaambia Petro na ndugu yake, rafiki yangu, tafadhali nifuate,
my friend, please follow me. What's the first action?
utajibu nini? Yaani hapo hapo unamjibu nini?
This question for all.
Hili swali la kila mtu humu ndani. Yesu amekukuta hapa anakuambia tafadhali nifuate, jibu ni nini?
Swali. Swali.
Because Jesus every day searching about disciples.
Kwa sababu Yesu kila siku anatafuta wanafunzi.
Are you ready to follow him or no?
Je, uko tayari kumfuata au hauko tayari?
So in your culture, maybe you have these words, I love you, Jesus, I love you, Jesus, all the time.
Kwenye utamaduni wenu mna ile tabia ya kusema ninakupenda Yesu, ninakupenda Yesu kila wakati.
And Jesus say for you, it's okay, I trusted you for love, for your life, for your love. It's okay now, start to follow me.
Anasema ni kweli nimekuamini kwa hilo pendo lako, acha kila kitu nifuate sasa.
No, no, Jesus.
Yesu hapana, subiri.
Maybe you have misunderstanding.
Labda ulinielewa vibaya Yesu.
I love you with word.
Nakupenda na maneno yangu.
Just I have emotion for you.
Yaani na ile hisia na wewe.
And I can say for you all the time, I love you, I love you.
Na naweza kusema muda wote tu Yesu nakupenda, Yesu nakupenda.
So this action very difficult for me.
Hii ni kitendo cha kuacha kila kitu nikufuate ni kigumu sana kwangu.
How can I take off or Yes, how can I take off my job and my family and all things and follow him? This is very difficult for me.
Naachaje familia yangu na kazi yangu na biashara zangu nianze tu kukufuata? Ni ngumu sana kwangu.
I have test for this verse.
Na ushuhuda kwenye huu mstari,
When Jesus called me,
Yesu alipomuita
I make like these disciples.
nilifanya kama walivyofanya Petro na ndugu yake na Yakobo na ndugu yake.
In the same time,
Muda huo huo,
immediately,
hapo hapo
I left all things for me.
niliacha kila kitu nilichokuwa nafanya.
I working in my job from 25 years ago.
Alifanya kazi yake kwa miaka 25, muda mrefu,
Long time. And I love my job.
na alikuwa anapenda kazi yake.
My wife, she is named Mary.
Jina la mke wake anaitwa Mary.
She is teacher in school.
Alikuwa ni mwalimu shuleni.
She left
Aliacha naye kazi yake.
her work. My children, I have 3 children.
Watoto wake, ana watoto watatu.
I finished all paper to left them from school.
Nimeandika kila barua, kuchukua kila barua ili kuwaondoa shuleni.
I left all things because I am trust.
Nikaacha kila kitu kwa sababu ninaamini,
This call from Jesus
kwa sababu wito unatoka kwa Yesu kwa ajili yake.
for me. He wanted to make something different in Tanzania.
Yesu anataka kufanya kitu cha tofauti kwenye taifa la Tanzania.
And I see that from the first day for me in Tanzania.
Na aliona hicho kitu siku ya kwanza alipoingia kwenye taifa la Tanzania.
I have 3 type from call.
Nina wito wa aina tatu.
From 2 minutes, I explain for you how Jesus chose the disciples,
Kwa dakika mbili nimeeleza Yesu alivyoweza kuchagua wanafunzi wake,
especially Peter.
hasa Petro.
So now I will share with you through 3 types from call.
Sasa nitaelezea wito wa aina tatu.
The first one, servant who called themselves.
Wito wa kwanza, watumishi waliojiita wenyewe.
What does it mean, servant who called themselves?
Inamaanisha nini tunaposema watumishi waliojiita wenyewe?
Look for me.
Mwangalieni.
Maybe in time, when I see myself very good man,
Labda kwa wakati akajiona kwamba ni mtu mzuri, naweza nikaongea vizuri,
I can't speak well. I have a face very good for people.
ni handsome, watu wakimuona anaonekana vizuri,
I have a good voice.
ana sauti nzuri.
This is false, I don't have a good voice.
Ana sauti nzuri, lakini anasema kwa mfano angekuwa na sauti nzuri.
So in this time, when I see all this information in my life,
Kwa wakati huo akiona mambo haya yote yako kwenye maisha yake, anafanya nini?
what will I do? I can follow Jesus.
Naweza nikamfuata Yesu.
Look, please.
Angalia,
I can follow Jesus.
yeye ndiye anaamua kumfuata Yesu.
Who called me?
Nani aliyemuita?
Jesus or I am?
Je, akiamua mwenyewe akaenda kwa Yesu, ni Yesu amemuita au amejiita mwenyewe?
This question.
Swali ni, najiangalia vitu nilivyo navyo nikaamua kujipeleka kwa Yesu.
Jesus called me or I am?
Ni Yesu ameniita au nimejiita mwenyewe?
Or I call myself?
Au nimejiita mwenyewe?
Which one?
Calling yourself.
I call you myself, right? Okay. Focus with me, please. Number 2, servant who were called by people.
Cha pili, watumishi walioitwa na watu. Yaani wewe ni mtu uliyeitwa na mtumishi mwingine,
Maybe a bishop
labda askofu siku
in day go for this man.
akaenda kwa Pastor Filipo, samahani, Filipo,
I am sorry. What's your name? Filippo?
yes.
Okay. The bishop go for brother Filippo
Askofu anaenda kwa ndugu yetu Filipo
and start sharing with him.
na akaanza kumshirikisha, ndugu yangu Filipo,
My brother Filippo, I see you a strong man.
nimekuona wewe ni mtu mwenye nguvu,
And your mind near from my mind.
Na akili zako na zangu ni kama zinafanana.
And you have more charisma.
Na wewe una vile vipawa.
Because that, I will call you to help me.
Kwa sababu ya hiyo, mimi askofu nitakuita wewe kunisaidia.
This is this call for my brother.
Huu wito kwa ndugu yangu Filipo,
From Jesus or from people?
umetoka kwa Yesu au umetoka kwa mtu? From people.
From people, right? The first one called himself.
Ya kwanza kujiita wewe mwenyewe,
The next one, people called him.
nyingine mtu amekuita, umeitwa na mtu.
The last one,
Ya tatu,
servant who were called by Christ.
watumishi walioitwa na Kristo.
Direct.
Moja kwa moja wameitwa na Kristo Yesu kupitia Roho Mtakatifu
Jesus, through Holy Spirit, speak direct with you.
anaongea moja kwa moja na wewe.
Please, Pastor John, follow me.
Tafadhali Mchungaji John, nifuate.
My question is, what's the difference from the first one and two one with three?
Swali ni, kuna tofauti gani kati ya kwanza, ya pili na hii ya tatu?
What's the difference from these two and the last one? What's the difference?
Tofauti za hizi mbili na hii ya tatu, tofauti yake ni nini?
The name of all the servant, I am servant.
Kuna mtu amejiita mwenyewe mtumishi.
Right or no?
Sawa?
This man servant and this man servant and this man servant, right?
Majina ya wao wote, yani wa kwanza mpaka watatu wote wanaitwa watumishi, si ndivyo? Huo umejiita mwenyewe, huo umeitwa na mtu, huo umeitwa na Yesu, wote wanaitwa watumishi, si ndivyo?
So now what's the difference?
Sasa tofauti ni nini?
If all these people have the same name, I am servant.
Na wote wanasema mimi ni mtumishi wa Mungu wote.
How can I know what's the difference?
Mnawezaje kuona tofauti?
You know what's the difference?
Je, unajua tofauti kati ya hao watatu?
When you're looking for Peter in the first sermon for him,
Ukiangalia Petro ule mwanzo wake,
how many one Peter accepted in this day?
Petro alikubaliana na wangapi kipindi?
In the first time for him.
Ni mara yake ya kwanza.
Are you remember how many one?
Unakumbuka ni mara ngapi? The question
The question?
you want, what was it?
The first time for Peter when he start speak about kingdom of God,
Mara ya kwanza Petro alipoanza kuongea juu ya ufalme wa Mungu,
he accepted more people.
watu wengi walikuja kwake.
How many one accept in this day?
Mara ya kwanza Petro aliposimama kuhubiri, ni watu wangapi walikuja kwa Kristo?
How many?
3,000.
3,000.
3,000.
Wow.
Wow.
Look, this is the first time for Peter.
Mara ya kwanza Petro anasimama kile kipindi cha Pentekoste, anahubiria watu 3,000 waliokoka.
He accepted 3,000.
Watu 3,000 waliokoka.
This is big number.
Ni idadi kubwa.
Look, for this man and this man,
Tuone. Kwa huyu wa kwanza na huyu wa pili,
he have the same name, I am servant.
wote wana majina ya utumishi.
So make like what?
Lakini wanafanya nini?
In graduation, in wedding,
Kwenye labda mahafali au kwenye harusi,
we see this fire in like boom, boom.
wanapopiga yale mafataki.
Mafataki. Are you know this Mafataki?
Tunajua mafataki wote wanaopigaga kule, hasa Wahindi wanapenda kutumia sana.
This Mafataki make impact for how many time?
Ni mara ngapi yanalipuka na
You can see the
yanaleta mguso kwa muda gani?
make impact for how many time?
Yaani yale mafataki yakipigwa mguso wake unakuwa muda gani?
Look, look, boom, finish.
Kipindi gani? Inafanya tu pum, imeisha.
Right or no?
Si ndivyo ilivyo mafataki?
The same for this man and this man.
Na hawa aliyejiita mwenyewe na aliyeitwa anakuwa kama fataki boom.
Maybe you can speak well.
Labda unaweza kuongea neno.
Maybe you are a strong man.
Wewe unaweza kuongea vizuri, wewe ni mtu mwenye nguvu.
Maybe you have more information about Bible.
Labda una taarifa nyingi kuhusiana na Biblia.
So you can't make impact like Peter.
Huwezi kufanya mguso aliyokuwa nao Petro.
Why?
Kwa nini?
No, because Peter is a strong man.
Sio kwa sababu Petro ni mtu mwenye nguvu.
So because Peter supporting All the time from Holy Spirit.
Kwa sababu Petro wakati wote anasaidiwa na Roho Mtakatifu.
Because that he can make change in our life of people.
Sisi wenyewe bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuleta mabadiliko kwenye maisha ya watu.
Right or no?
Tunaelewana jamani?
I have a question for you.
Nina swali.
You have call for your life or no?
Je, una wito ndani yako au hauna wito?
Maybe you will answer me, yes, I have.
Labda unaweza kunyosha mkono na kusema ndio nina wito.
The second question.
Swali la pili.
This called from whom?
Huo wito amekuita nani?
From yourself?
Umejiita mwenyewe?
From people?
Kutoka kwa watu
Or from Jesus direct?
au kutoka kwa Kristo Yesu?
Refresh your mind, please.
Jaribu kutafakari ndani ya moyo wako kama una wito, wito ni wa kwako wa kujiita au kuitwa na watu au umeitwa na Kristo Yesu.
Maybe someone in here sharing with me, I don't have call.
Mwingine anaweza kusema mimi sina wito wowote.
If you don't have call for this time, you are in this circle for call.
Kama mpaka sasa hivi una wito, uko kwenye haya maduara ya wito.
I hope to listening one question from you. Okay, brother, you speak with us about call, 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 and speak about call from Jesus and call from people and call from myself. Now I have question for you.
Labda unaweza ukaniuliza swali kwamba umeongelea kuhusu wito, wito, wito kutoka kwa kujiita mtu, kujiita mwenyewe, kuitwa na watu wengine au wito kutoka kwa Yesu. Sasa nina swali.
Maybe this question in your mind now.
Labda hili swali liko kwenye akili zako mnataka kuniuliza.
How can I hearing for voice of God to call me? How can I understand this voice?
Nawezaje kuisikia na kuelewa kwamba hii ni sauti ya Mungu ananiita?
Look for this verse.
Angalia huu mstari.
John 10:27.
Yohana 10:27.
This verse from three parts.
Huu mstari umegawanyika mara tatu.
If you understand this verse well, you can listening and hearing for voice of Lord.
Kama ukiuelewa mstari wa Yohana 10:27 unaweza ukaelewa na kuisikia sauti ya Mungu.
Yohana 10:27. Sorry.
Yohanna 10:27.
Yohana ile sura ya 10 mstari wa 27.
Yes, Yohana 10 mstari wa 27, na Biblia inasema Yohana 10 mstari wa 27.
Yes.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Narudi, I'm repeating. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, hey, nami nawajua, nao wananifuata. Power.
Okay. Please look for me.
Angalia hapa.
Part number 1.
Cha kwanza,
My sheep hear my voice.
kondoo wangu wanaisikia sauti yangu.
How you can hearing for voice your friend without sit with him?
Je, unawezaje kusikia sauti ya rafiki yako ambaye hauko karibu naye, hujakaa naye?
How can I hearing the voice of Mama Basilisa and in the same time I am very far from her?
Je, nawezaje nikasikia sauti ya Mama Basilisa wakati niko mbali sana na Mama Basilisa?
Because that in this part, my sheep hear my voice. This is what does it mean? My sheep sit with me long time because he sat with me near from me, he can hearing my voice.
Hii inamaanisha kwamba kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, maanake kondoo huwa ni mtu anayekaa karibu na mimi muda wote, anaisikia na kuielewa sauti yangu. Kwa hiyo ana uwezo wa kuisikia sauti yake.
This what does it mean? This name, it's relationship with Jesus.
Ina maana ni mahusiano ulionayo na Yesu Kristo,
This time we say on this time, personal quiet time.
kwamba wewe mwenyewe una muda wa kutosha wa kukaa na Yesu na kumsikia Yesu.
If you don't have this time with Jesus, sure you can't hearing him voice.
Kama una muda na Kristo wa kutosha, ni kweli kwenye maisha yako hutakuja kumsikia Kristo.
How you can say, I have relationship with Jesus, so in the same time you don't sit with him?
Je, unawezaje kusema na mahusiano mazuri na Yesu Kristo wakati huna muda naye hata kidogo?
Next part,
Kipande kinachofuata,
because I have relationship with Jesus,
kwa sababu na mahusiano na Yesu Kristo, sasa matokeo yake
now the result, Jesus says that, and I know them.
Yesu anasema na ninawajua.
Because you sit with me more time,
Kwa sababu muda mwingi uko pamoja na Kristo, Yesu anakujua.
I know you. You understand?
Je, tunaelewana?
Result number 2,
Cha pili,
because you sit with me,
kwa sababu unakaa na Kristo masaa mengi, kwa sababu unaongea na Yesu muda mwingi,
because you speak with me more time, you can hearing my voice good.
unaweza ukaisikia na ukajua hii ni sauti ya Yesu vizuri.
You can make good relationship with me.
Unaweza ukawa na mahusiano mazuri na Yesu Kristo
Because that I know you and you know me.
kwa sababu unanijua na mimi nakujua.
The last,
Cha mwisho,
it's very easy
ni rahisi kumfuata Yesu.
to follow him. Oh, and they follow me.
Umeona hapo? Kwa sababu unamsikia vizuri na mahusiano mazuri na yeye, unakaa naye, sauti yake unaijua, ni rahisi kumfuata unayemjua, mtu ambaye una mahusiano naye.
You can't start with the last part. I need follow you.
Huwezi kuanzia huku mwisho kwamba nahitaji kukufuata. Unafuata nini sasa?
You can't.
Haiwezekani.
If you need from your heart to follow him,
Kama unataka umfuate,
you must to make relationship with him and start hearing his voice good.
lazima uwe na mahusiano ya karibu na yeye ili uweze kusikia sauti yake vizuri.
To make deep relationship with Jesus.
Kuwa na mahusiano ya kina na Yesu Kristo.
And from this time, Jesus, he know you and you know him.
Ukishakuwa na yale mahusiano ya ndani, Yesu anakuwa anakujua na wewe unakuwa unamjua.
In the end, when Jesus coming for you, please follow me. It's very easy. It's very easy for you to follow him.
Kwa kuwa una mahusiano ya ndani na yeye, unaongea naye mara nyingi, akija akikwambia nifuate, inakuwa rahisi, unamjua, unamfuata tu kirahisi.
I'm finished circle number 1.
Nimemaliza ile duara la kwanza
We speak about call.
tukiongelea kuhusu wito.
It's clear?
Umesikia eh?
You understand?
Tumesikia, tumeelewa. Tumelielewa ile duara la kwanza jamani.
Number 2, culture building.
La pili, kujenga tabia.
Step by step.
Tutakwenda taratibu.
After Jesus chose the disciple,
Baada ya Yesu kuchagua wanafunzi,
the first step for Jesus
hatua ya kwanza ya Yesu
to prepare this man
kuwaandaa hawa watu kwa ajili ya utume,
for mission, to change him culture and change him heart.
kubadilisha tabia zao, kubadilisha mioyo yao.
Look for this part,
Tuangalie hapa,
the same book,
ni kitabu hicho cha Mathayo,
Matthew chapter 14,
Mathayo ile sura ya 14,
from 25 up to 31.
Mathayo 14:25 mpaka 31.
Hata wakati wa uzamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walimwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Amen.
Amen.
Maybe we understand this verse because all more times we read this part, right?
Labda tunaelewa kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukisoma.
What's happened?
Nini kilitokea?
The disciples in ship,
Wanafunzi wako kwenye ile boti,
and Jesus came for them walk on water.
Yesu anawaendea akitembea juu ya maji.
What's the first reaction from disciples for Jesus?
Wanafunzi walifanya nini baada ya kumuona Yesu akitembea juu ya maji?
Start afraid.
Wakaogopa.
Right or no?
Si ndivyo ilivyotokea?
Why?
Kwa nini waliogopa?
Because in this time, the Jewish people,
Kwa sababu kipindi hiki wale Wayahudi kwa kipindi hicho
in this time, they are have culture in their mind.
walikuwa na ule utamaduni kwenye akili zao.
What is this idea?
Mawazo yao yalikuwa nini?
This idea speak about anyone from fisherman.
Kwamba kila mtu ambaye ni mvuvi,
When you start fisher,
fish,
yes, when you start fish in the middle of ocean,
ukiwa unaenda kuvua kwenye vina vya bahari,
and when you see this two something,
ukaona hivi vitu viwili.
the first one, strong storms.
Cha kwanza unaona kuna wimbi kubwa linapiga, na muda huo huo
And in the same time, when you see from far
ukiona kutoka mbali
coming for you shadow,
unaona kivuli kinakujia.
if you see these two things, you must be understand
Ukaona haya mambo mawili, lazima uelewe
the died near from you, you will die.
kifo kimekukaribia, ni wakati wa kufa umefika.
This is the culture for people in this time.
Ndio wale Wayahudi ndio walikuwa na akili zao hivyo.
Because that the disciples in this time start to cry.
Ndio maana wale wanafunzi wakaanza kulia,
Because the disciples see these two things.
Wameona lile wimbi kubwa na wakaona kivuli.
Right or no?
Si ndivyo walivyoona?
Start Petro say for Jesus, please, if you Jesus, tell me coming for you, walk on water like you.
Petro akamwambia, kama ni wewe Yesu, niamuru nije juu ya maji.
Jesus said, it's okay, you can come, Peter.
Yesu akamwambia, ni sawa Petro, njoo.
Look for this sketch.
Angalia sasa kinachotokea.
Peter start make like this.
Petro anaanza kuinua miguu.
Look for my eyes.
Angalia macho yake.
Please.
Tafadhali muangalieni macho yake.
It's very important for your life.
Ni muhimu kuangalia macho yake, utaona kitu kwenye maisha yako.
Peter start walk on the water and his eyes on Jesus.
Alianza kutembea kwenye maji, macho akiwa ameyakaza kwa Yesu.
Okay?
Sawa?
Look.
Angalia macho yake.
This man like Jesus, and I am Peter.
Kama huyo aliyeshika kamera ndio Yesu na huyu ni Petro.
Okay, I am coming, Jesus.
Kwamba nakuja Yesu, macho amekaza kumwangalia Yesu.
Look.
Angalia macho yake, anamwangalia Yesu.
After maybe 5 steps,
Hatua baada ya hatua 5
Peter stopped.
Petro akasimama,
He started to understand something very important.
akaanza kuwaza kitu cha muhimu.
Wow.
Wow,
I can walk on water like Jesus. I can.
naweza kutembea juu ya maji kama Yesu.
He started looking on him and on himself.
Akaanza kujiangalia yeye mwenyewe, kumbe na mimi naweza kutembea juu ya maji kama Yesu.
He started left his eyes on Jesus and looking for himself. I can do it.
Akatoa macho yake kwa Yesu, akaanza kujiangalia mwenyewe, hata mimi naweza nikafanya.
Now look for my eyes again.
Angalia macho yake sasa, macho yametoka kule yamerudi kwenye maji.
I make like this.
Naangalia miguu yake kwamba naweza kutembea mwenyewe bila Yesu.
I can. Oh,
Wow.
what is this?
Nini kimetokea?
Peter, what's happened?
Petro, nini kimekupata?
From 1 minute you can walk good.
Hata dakika moja huwezi kutembea juu ya maji.
Now you fall down.
Je, umeingia umezama kwenye maji.
What's happened?
Nini kimekupata?
Because Peter starts thinking in his mind, I can make like you make with myself without you.
Petro alianza kumwangalia Yesu akatembea. Alipoanza acha kumwangalia Yesu akajiangalia mwenyewe, kumbe na mimi naweza nikafanya kama wewe. Akazama.
Can you come?
Je, unaweza ukaja?
Don't worry. If I have a child, small child,
Labda na mtoto mdogo.
this girl, this beautiful girl,
Huyu mtoto mrembo
when he start her life baby,
Alipoanza maisha yake alikuwa mchanga,
she can't walk good, right?
alikuwa hawezi kutembea yeye mwenyewe, si tunajua?
And because I am father and I love my girl very much,
Kwa sababu yeye ni baba na anampenda binti yake sana,
I hope for her to walk like me.
natamani atembee kama yeye anavyotembea.
Because that I will teaching her to walk good.
Atamfundisha binti yake namna ya kutembea vizuri.
Right?
Sawa?
Go with me, go with me, go.
Tembea pamoja na mimi kidogo kidogo, tembea pamoja na mimi.
Go with me. Maybe she didn't go well.
Labda hafanyi vizuri lakini anajitahidi.
Like,
Anaenda labda anaanguka.
right?
Sawa?
After this girl understand now I can walk good.
Na akaanza kuelewa kwanza, akaanza kutembea peke yake.
Look in here.
Mwangalie
What is the first action?
kitendo gani kitatokea.
She will start to take off my hand.
Ataachia mkono wake.
Now I can walk.
Sasa mimi naweza kutembea mwenyewe.
Right?
Sawa? Sasa
Okay. Where is your father?
sawa. Baba yako yuko wapi? Leo mbona hauko na baba?
Where is your father? Where is your father?
Baba yako yuko wapi?
No. Now I can walk good without my father.
Najiweza. Mimi naweza kutembea mimi vizuri bila baba yangu, sio lazima baba.
I didn't need again my father.
Simuhitaji tena baba yangu, naweza kutembea vizuri mwenyewe.
Now I can walk good. The same.
Hivyo hivyo.
This is what Peter do.
Hichi ndicho alichofanya Petro baada ya kuona ameanza kutembea, kiburi kikaingia, naanza kutembea mwenyewe.
My friend,
Rafiki zangu,
sure.
ukweli,
When you start to lift your eyes from on Jesus, sure, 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 you will fall down.
siku utakapoondoa macho yako kumtazama Yesu, ukweli wa kuaminika utapotea au utaanguka.
Right or no?
Ni kweli au sio kweli?
Jesus, he says that
Yesu anasema
without me, you can't make anything.
bila mimi huwezi kufanya chochote.
Without me, you can't make anything.
Bila Yesu hatuwezi kufanya chochote.
Please,
Tafadhali,
hold my hand and walk with me.
wakati wote shika mkono wa Yesu na tembea pamoja na Yesu.
I can teaching you.
Ndio nakufundisha.
I can help you.
Naweza nikakusaidia.
I can keep you.
Naweza nikakutunza.
So if you need to take off my hand
Kama unataka kutoa mkono wako
and walk with yourself,
na kutembea peke yako bila Yesu.
what Jesus did in this time,
Yesu alifanya nini wakati huo?
as you like.
Akasema okay, sawa.
As you like.
Sawa kama unavyopenda. Unaweza kuniachia mkono ukajitembelea mwenyewe, fanya utakavyo mwanangu.
This circle for Peter
Huu mzunguko wa Yesu wa Petro
is speak about suffering.
inaongelea juu ya mateso tunayokutana nayo.
He have suffering in his life.
Alipata mateso kwenye maisha yake.
Why?
Kwa nini?
Because when start he fall down,
Alipoanza kuzama
he start afraid
akaanza kutetemeka.
and start saying for Jesus again,
Akaanza kumwambia Yesu tena,
please Jesus help me.
tafadhali Yesu nisaidie.
Right or no?
Je, ni kweli sio kweli? Akaanza kuomba tena msaada wa Yesu.
Yes. In verse number 30,
Mstari ule wa 30.
he cried saying, Lord, save me.
Akalia akisema, Bwana niokoe.
Look for this reaction from Jesus.
Angalia kitendo cha Yesu.
Verse number 31.
Mstari wa 31.
Are you remember in the beginning when Jesus called Peter?
Je, unakumbuka mwanzoni wakati Yesu anamuita Petro?
The first reaction from Peter, immediately
Kitendo alichofanya Petro hapo hapo,
he left him nets, right?
akaacha zile nyavu zake, si ndivyo?
Right? Look for Jesus now.
Uone Yesu anachofanya sasa anapoomba msaada na Petro.
When Peter said for Jesus, please save me.
Petro anaposema tafadhali Yesu niokoe,
When the help from Jesus coming,
ule msaada wa Yesu unakuja saa ngapi?
look in
Unachukua muda gani kuja kwake?
31.
Angalia ule mstari wa 31.
The same.
Kama alivyoitika ndivyo hivyo msaada unakuja hapo hapo.
Immediately.
Hapo hapo Yesu akamtokea akamsaidia.
Wow.
Kwa nini?
Very important, these words.
Haya maneno ni ya muhimu, yasome uone umuhimu wake.
I have a question for you.
Nina swali kwa ajili yako.
All the people in all the world, sure, they are have suffering in their life.
Watu wote duniani kwenye maisha yao wamekutana na mateso kwenye maisha yao.
All the people feel with suffering.
Watu wote wanaokutana na mateso kwenye maisha yao,
So I have two types from suffering.
nina mateso ya aina mbili.
The first one, suffering from demon,
Kuna mateso yanayotokana na mapepo,
and the target from demon in this suffering to broken you.
na lengo la mapepo au shetani ni kukuangamiza.
The next type,
Aina ya pili ya mateso,
this suffering from Jesus.
mateso unayoyapata kutoka kwa Yesu.
Why?
Kwa nini?
To learning you,
Kukusaidia, kukufundisha,
to teaching you, to make from your life new man,
kukutengeneza uwe mtu mpya, mtu mwenye nguvu,
strong man, to can do like Jesus do.
uweze kufanya kama Yesu alivyofanya.
The target from this suffering from Jesus to be strong man in spirit.
Kwa nini Yesu wakati mwingine analeta mateso kwako? Anataka uwe ni mtu mwenye nguvu katika roho.
My question is, you feel suffering because this result from your sin or this suffering from Jesus to learning you and teaching you?
Swali ni je, swali la kujiuliza ni kwamba mateso ninayopitia ni kwa sababu ya dhambi zangu au ni mateso anaachia Yesu ili kunitengeneza niwe chombo au mtu mwenye nguvu? Fikiri kile unachokipitia unakipitia kwa nini? Kwa sababu ya dhambi zako au Yesu anakufundisha, anakutengeneza uwe mtu mwenye nguvu?
Please revision with me.
Tuweze kufikiri pamoja na mimi.
The first circle of life of Peter speak about what?
Ule mduara wa kwanza wa Petro unaongea kuhusu nini? Wito.
Okay. Second, speak about what?
Mduara wa pili, tabia, character building.
Culture building, yes. Right?
Sawa?
Number 3, I can't finish in number 3 because I take more time.
Namaliza hii ya tatu, namalizia hapo.
Spiritual stems.
Ile kujikwaa kiroho.
Not because you are believer man, you don't make anything wrong, no.
Haimaanishi wewe kuitwa Mkristo huna makosa unayofanya. Hapana, unafanya makosa.
I will finish my topic in this circle.
Nitamalizia kwenye hii mduara wa tatu.
The same book, Matthew
Mathayo hiyo
26.
sura ile ya 26.
You can read from 31
Unaweza kusoma kutoka mstari wa 31 mpaka 35, Mathayo 26.
up to 35.
Fungua Biblia yako Mathayo 26
Mathayo 26 kuanzia mstari 31
mpaka 35.
mpaka 35. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amin nakuambia wewe, usiku kabla kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo.
Amen. Look for this verse 34.
Angalia huu mstari wa 34.
Jesus said to him,
Yesu akamwambia,
assuredly I say to you that this night,
ninakuambia usiku huu
before the rooster crows,
kabla jogoo hajawika.
Jesus speak with Peter
Ni Yesu anaongea na Petro na wanafunzi wote.
and with disciples. So this verse for Peter,
Huu mstari kwa ajili ya Petro,
you will deny me 3 times.
utanikana mara tatu.
Peter said to him,
Petro anamwambia,
Even if I have to die with you, I will not deny you.
Hata ikinipasa kufa sitakukana kamwe.
And so said all the disciples.
Na wanafunzi wote na wenyewe wakasema hivyo.
Look, look.
Tuweze kuliona hili.
Peter stand front Jesus,
Petro alisimama mbele ya Yesu
and in back all disciples.
na wanafunzi wengine wote walikuwa nyuma yake.
Can you remember when you go outside to support a new president and rejected all the president?
Je, unakumbuka unaposimama na kumsaidia rais wako na kukataa marais wengine?
I remember this time?
Mnakumbuka?
In this time, one leader in front,
Mara hii kiongozi mmoja yuko mbele
and he have more people,
na ana watu wengi nyuma yake,
and start this leader say this word, we love you.
na watu wote wanasema tunakupenda.
And all the people repeat again the same sentence, we love you.
Na watu wote wanasema tunakupenda.
The same with Peter and disciples.
Kama ilivyokuwa kwa Petro na wanafunzi wake.
Peter stand up and say for Jesus, Jesus, I love you.
Petro anasimama anamwambia Yesu, Yesu, nakupenda.
If I deny with you, I can't. If I died with you, I can't deny you.
Anasema hata ikinipasa kufa sitakukana.
What about for disciples?
Na wanafunzi wengine na wenyewe wanasemaje?
Repeat again the same sentence for Jesus. And we love you.
Na wanafunzi wakanasema na sisi tunakupenda.
It's okay.
Ni sawa.
Jesus accepted this sentence.
Yesu akakubaliana na yale maneno yao.
Okay.
Sawa.
Okay.
Sawa.
Come with me.
Mtendeni sasa, twende kwenye ulingo.
Come with me to test your words.
Twende tujaribu haya maneno yenu kwamba mnanipenda hata ikipasa kufa mtakufa pamoja na mimi. Sogeeni kwenye ulingo.
Jesus, where we go?
Yesu, tunaenda wapi?
Come, come. I have problem in my heart.
Twendeni. Nina tatizo kwenye moyo wangu.
I am very sad.
Ninasikia huzuni sana.
Because in this time I will go to the cross.
Kwa sababu wakati huu nitakwenda msalabani.
Please, my men.
Watu wangu, tafadhali wanafunzi wangu,
Please, my disciples. Come to pray with me.
twendeni muombe pamoja na mimi.
If you love me, come to pray for me.
Kama mnanipenda, njooni mniombee, maanake nina huzuni ya kufa.
It's okay?
Ni sawa, si mmeniambia mnanipenda hata mkikipasa kufa?
Okay, Jesus, we ready.
Ndio, twende Yesu, twende.
When start Jesus to pray for the Lord
Yesu anapoanza kuomba kwa Mungu
to help him in this time,
ili Mungu amsaidie kipindi hiki cha jaribu lake,
and after Jesus finished this time and come back again for disciples,
baada ya kumaliza na kuwarudia wanafunzi wake, tafadhali samahani.
I am sorry. For example, this is disciples.
Kwa mfano hao ndio wale wanafunzi wa Yesu. Yesu ameenda nao kwenye maombi.
After Jesus finished this time
Yesu anapomaliza maombi
and come again for disciples,
anakuja kuangalia wanafunzi wake,
he's thinking all disciples to make what? To pray for him.
akijua kwamba wanafunzi wamebeba bakini hapa muombe, kwamba wanaomba pamoja na yeye, kasonga mbele kuomba.
And when he start looking for them, what?
Anakuja kuangalia nini?
Peter, Andrew, John, Jacob, why you sleep?
Peter, Andrea, Yohana, James, kwa nini mnalala?
Look, where is your love?
Angalia pendo lenu liko wapi mliosema mtakufa pamoja na mimi?
From 1 minute,
Dakika moja iliyopita mlisema ikipasa kufa tutakufa na mimi.
all one from you, with loud voice, we love you.
Wote mlisema na sauti kubwa, tunakupenda.
Now, you sleep.
Sasa wote mmeuchapa.
What is your love?
Pendo lenu liko wapi?
It's okay.
Sawa, okay, sawa.
I will go to pray again.
Narudi tena kuna nini, muombe na nyie.
And Jesus come again to start to pray.
Amerudi kwenye maombi
And the same, he have big problem,
na tatizo kubwa, anasikia huzuni kubwa,
big suffering.
anateseka.
After finish, come again for disciple.
Amemaliza maombi yake, anarudia wanafunzi wake.
What?
He, ni nini? Ndio anakoroma kabisa.
Sleeping again?
Wanalala tena.
What is this?
Tatizo ni nini?
Where is my disciples?
Sasa wanafunzi wangu walioniambia wananipenda hata kufa pamoja na mimi wako wapi?
He have a shock.
Akaanza kuogopa.
What is this?
Nini hichi?
The last time, after he finished and come again, the same.
Mara ya mwisho baada ya kumaliza akarudi, akakuta mchezo ni ule ule, jamaa wameuchapa, wamelala.
Sleep. Now,
Sasa
maybe all one in this conference room,
labda wote kwenye chumba cha mkutano,
you share with Jesus the same sentence like Peter and disciples.
labda wewe unamwambiaga Yesu kama walivyomwambia Petro na wanafunzi wake wote,
We love you.
Yesu tunakupenda.
Not the same voice.
Sio kwa sauti ile, tunakupenda,
We love you. We are in here for you.
tuko hapa kwa ajili yako Yesu.
This sentence good or no?
Haya maneno mazuri mabaya, mazuri mabaya,
Good or no? Good, right? Mazuri?
mazuri. Yes, good.
Good. Mazuri.
Yes.
Okay. Next question.
Swali linalofuata,
This is good. So the next question, it's enough?
je, inatosha?
It's enough for Jesus?
Inatosha kwa Yesu kuambia tu tunakupenda?
To your whole life is big. They say, I love you, I love you all the time.
Wewe una kazi ya kusema tu Yesu nakupenda, nakupenda, imemtosha?
Yes, this is good.
Hiyo ni nzuri kwa maneno.
So it's enough.
Je, inamtosha Yesu?
Abana.
Haitoshi.
The same.
Hivyo hivyo
Disciples make the same.
wanafunzi na wenyewe walifanya hivyo hivyo.
All the time we love you.
Watu nakupenda wakati wote, nitakufuata.
I will follow you. So when you need make something from me,
Unapohitaji sasa, unawe msaada wako na uhitaji, unalala.
where is your love, my friend?
Sasa urafiki wetu, penzi lako rafiki yangu liko wapi? Unapohitaji msaada wako umeuchapa.
You forget?
Umesahau?
You forget for 20 years, 30 years, you say for me, I love you, I love you.
Umesahau miaka 20 yote unasema Yesu nakupenda, Yesu nakupenda. Leo unatakiwa kunisaidia, unauchapa.
And when I start sharing with you, please come with me. I want to make something through you.
Nilipowaambia njooni, Yesu anawaambia njooni nifanye kitu pamoja na nyie.
What's the first reaction?
Je, ilikuwaje? Tuombe jamani, mniombee huku nasikia huzuni ya kufa. Jamaa wameachwa dakika chache.
I will stop here because I think it's time good.
Nadhani muda umeenda, nataka niache hapo.
Revision with me this three circle.
Turudie yale maduara matatu niliyosema.
The first circle speak about what?
La kwanza ni la nini? Kwa sauti basi. Calling.
Calling. Second?
La pili, to build the character.
Yes. Third?
Ya tatu, stumbling in the spirit.
Yes.
Spiritual stumbling.
Now,
Sasa
where are you?
kati ya haya maduara matatu wewe uko wapi ukijiangalia?
Where are you from this three circle?
Haya maduara matatu, lile la wito, la pili kutengenezwa tabia, la tatu kujikwaa katika roho. Lipi upo? Yaani maisha yako yapime wewe mwenyewe, yaangalie uko kwenye duara lipi?
You can know where are you now?
Je, unaweza kujijua ndani ya moyo wako kwenye yale maduara matatu uko ule kwenye duara gani?
Or every Sunday I will go to church and after finish I will come back from church.
Au kila Jumapili nitaenda kanisani, nikimaliza naachana nako narudi kwenye mambo yangu yale yale.
Where are you?
Uko wapi ndugu yangu?
This is not a small question, it's a big question.
Hili sio swali dogo, ni swali kubwa sana.
What Jesus need to make from my life?
Kila ambacho Yesu anataka kufanya kutoka kwenye maisha yangu.
What Jesus need from me?
Yesu anahitaji nini kutoka kwangu?
Where I am?
Niko wapi saa hizi?
I make like people make every Sunday.
Je, nafanya kama watu wengine wanaofanya kila Jumapili, wanaingia kanisani wakitoka wanamsahau Yesu, watakutana na Yesu Jumapili ijayo?
Pray and worship and listening for sermon and come back again for sleep. And the next Sunday, pray and worship and listening for sermon and come back for again sleep.
Je, Jumapili naamka naenda naomba Naabudu, nasikiliza neno, nikimaliza namwacha Yesu, naenda kulala mpaka tukutane naye tena Jumapili ijayo.
What is this?
Hiyo ndio ina maana gani? Unakutana na Yesu Jumapili kwa Jumapili, siku nyingine huna habari naye.
What is this, my friend?
Ina maana gani hiyo rafiki yangu?
This is not good life.
Hayo sio maisha mazuri ya kukutana na Yesu Jumapili kwa Jumapili. Hayo sio maisha.
All the time,
Wakati wote
look for this cross.
uangalie ule msalaba wa Yesu.
When Jesus need to say for us, I love you,
Yesu anapotaka kusema kwamba anatupenda,
he didn't say this sentence with word
Yesu akusema anatupenda kwa maneno tu.
or what he did.
Alifanya nini?
He died
Alikufa juu ya msalaba kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
on cross for me and you. Now,
Sasa
you want to say for Jesus, I love you.
kama unataka kumwambia Yesu nakupenda,
What you did?
umefanya nini kwake kinachodhihirisha kwamba unampenda Yesu kwa kitendo?
I will say for you what you did.
Nitakwambia ulichofanya.
You sleeping.
Unamwambia Yesu nakupenda, alafu unauchapa, unapiga usingizi.
You sleeping.
Unalala wakati wote umelala. Ukishtuka unasema Yesu nakupenda, unalala tena.
And at the same time, when you sleeping,
Ukiwa umelala,
the demon working.
shetani, ukiwa umelala shetani ndio anakujaza humo ndani.
You sleeping, and the demon working.
Umelala na mashetani anafanya kazi.
And you see.
Na sasa unaanza kuona.
Look around you.
Angalia mambo yanayokuzunguka.
I'm finished. So I will finish with these words.
Nimemaliza, nataka nimalizie na maneno haya.
Bishop, before I coming for Tanzania,
Askofu, kabla sijaja Tanzania,
the percentage of people in Tanzania for Christian,
asilimia wa Kristo Tanzania
65% Christian and 35 Muslim.
35 wa Kristo, 35 Waislamu. 65 ni Wakristo, 35 Waislamu.
You know now how many people Christian and how many one people Muslim?
Kipindi cha nyuma ilikuwa hivyo. Je, kwa sasa Wakristo ni wangapi na Waislamu ni wangapi?
You know?
Nisikilize.
70%. Sorry, I make change. Before I came, the percent 70 Christian and 30 Muslim.
Kabla hajaja akiwa kule kwao alikuwa anasikia asilimia 70 ni Wakristo na asilimia 30 ni Waislamu.
Now 65 Christian and 35 Muslim.
Sasa hivi 65 ni Wakristo na 35 ni Waislamu.
Look, make like this.
Angalia, wao wanapandisha namba ile inapanda.
The people in Tanzania 70 million, right?
Watu wa Tanzania ni karibu wanafikia milioni 70, si ndivyo?
Right?
Wanakaribia milioni 70.
You know how many for this percent 5 change from Christian to Muslim?
Je, unajua hii asilimia 5 imegeuka kutoka Wakristo ikaingia Uislamu? Unajua imebadilikaje?
Like 6 million.
Kama watu milioni 6.
Understand?
Je, unaelewa?
6 million
Watu milioni 6 wameuacha Ukristo, wameuenda Uislamu.
change from Christian to Muslim.
Watu milioni 6 wamehama kutoka Ukristo wameenda Uislamu.
What does it mean, this?
Inamaanisha nini?
Sorry.
Tafadhali samahani.
This is what does it mean? You are sleeping
Inamaanisha umelala na mashetani yanafanya kazi.
and demon working.
Sisi tumelala Wakristo, mashetani ndio anafanya kazi.
I all the time love Jesus with word. I love you, I love you.
Namwambia Yesu nakupenda, nakupenda, lakini ni kwa maneno, sifanyi kazi, nimelala.
So the demon working.
Mashetani yanafanya kazi.
Maybe if we complete with the same way, After 1 year or 2 year, maybe will be equal 50-50.
Na tukiendelea na usingizi tunaolala, baada ya mwaka mmoja tutakuwa 50 wao na 50 wa Kristo.
You understand?
Je, unaelewa?
It's easy for you this.
Ni rahisi, unaona tu mambo yanaenda, lakini tusipotoka kwenye usingizi tutakuwa baada ya mwaka mmoja tunaweza tukawa nusu kwa nusu.
I remember the first verse
Unakumbuka ule mstari wa kwanza?
when Jesus walked
Wakati Yesu anatembea,
to search about disciples.
anataka kuongea, anatafuta wanafunzi.
And because you are asleep,
Na kwa sababu tumelala,
you can't see Jesus.
Yesu anapopita kutafuta wote tumelala, hatumuoni Yesu.
Anyone in here understand?
Je, kuna mtu anaelewa ninachokisema? Kama unaelewa nyoosha mkono juu kama mnamuelewa anachokisema.
Thank you, God. 3,
Namshukuru Mungu. Watatu tu ndio mnaelewa, wanne ndio mnaoelewa, watano ndio wanaoelewa, labda 6, 7, 8 ndio wanaoelewa, wengine hata hawanyooshi mkono, hata hawana habari.
4, 5, 6, 7, 10. Thank you, God. Very good.
Namshukuru Mungu asante.
Because you understand, you must be take action.
Kwa sababu unaelewa. Sasa chukua kitendo, acha kulala.
What you will do after you understand, what's your action?
Unafanya nini sasa? Baada ya kuelewa, unafanya nini sasa?
You will complete to sleep?
Wewe unarudi tena kwenda kulala?
Will you stand up with me and say for Jesus, my life for you.
Au unasimama na kumwambia Yesu, maisha yangu nimekupa wewe,
I will working with you.
nafanya kazi sasa na wewe.
What do you see?
Unaona nini?
This time for you.
Huu ni wakati wako sasa wa kuona. Unaona nini?
This is your life.
Haya ndio maisha yako sasa.
You can make with your life what do you need.
Una uwezo wa kufanya na maisha yako kile unachokitaka bila kulazimishwa na mtu.
So Jesus, he can't use anyone.
Yesu hawezi kumtumia kila mtu tu.
He need one loved him from him heart
Anataka mtu anayempenda kwa moyo wake wote
and accept to lift anything is expensive for him and follow him.
na kuamua kuacha kila kitu cha thamani kwake na kumfuata Yesu.
Where is this man?
Huyu mtu ambaye yuko tayari kuacha kila kitu amfuate Yesu yuko wapi?
Amen.
Amen.
Can we pray now?
Sasa tunaweza tukaomba.
If you understand and if you
Kama umeelewa anachokisema
need to take to give Jesus reaction,
na kama unataka kuchukua hatua sasa,
if you this man,
kama wewe ni yule mtu ambaye unataka kuchukua hatua ya kutenda pamoja na Yesu,
please come in here.
unataka sasa uchukue hatua na Yesu, sio kwa maneno tu, unatamani uchukue hatua ya kutenda na Yesu, unaweza ukaja hapa mbele.
For me, I can't make for you anything.
Mimi siwezi kukufanyia chochote na sina nguvu yoyote ya kukufanyia, lakini hiyo ni maamuzi ya moyo wako. Kama unataka kuchukua hatua na Kristo, sio kwa maneno ila kwa vitendo, unaweza ukaja hapa mbele.
So I want to come in here
Nataka tuje mbele wale ambao wameamua.
to say for Jesus,
Kama hujaamua ulazimishwe
I for you.
kumwambia Yesu kwa kumaanisha nimeamua kukufuata na kutenda kazi pamoja na wewe.
Not now, but all the time.
Sio leo tu Jumapili, lakini wakati wote kwenye maisha yangu kufanya kazi pamoja na wewe na kutembea pamoja na wewe.
If this promise from your heart, Jesus, he can use you.
Kama hiyo inatoka ndani ya moyo wako, Yesu anaweza akakutumia sana.
Amen.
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 Karibuni tuombe.
Let's pray. Bishop, please.
Karibu askofu.